Bwana Yesu, nakuinua, ninakutukuza Mungu wa uzima, Mungu wa milele Bwana, Mungu uliyefanya mbingu na nchi na kujaza vyote vinavyoonekana visivyoonekana. Ee Bwana, wewe Bwana ulivifanya mfalme wa amani, mfalme wa utukufu. Tazama, ninakuinua Bwana wakati huu na saa hii, ninakuinua na kutukuza Mungu. Wewe ni Mungu tu, hatuna Mungu mwingine. Mungu wa rehema, Mungu ujibue majibu yako katikati ya wanadamu. Jehova, unaleta majibu ya maisha yao, wako mbele zako Mungu, wanakuabudu, wanakuinua Jehova Bwana, wanakuadhimisha Jehova Mungu, wanakuhitaji Mwokozi Bwana wa Bwana Yesu Kristo katika maisha yao Bwana, wahitaji badiliko la moyo, badiliko la roho ya Bwana, watembee mbele zako Mungu katika unyenyekevu na utii na upendo wako Bwana ukaonekana maishani mwao Jehova. Nasema asante Mungu kwa upendo wako Bwana Yesu, maana ulijitoa pale msalabani kwa ajili ya roho yake, kwa ajili ya moyo wako uleta ukombozi na wokovu maishani mwake Bwana. Asubuhi ya leo watazame tena, siku ya leo tuwatazame tena Mungu, ufanye tena jambo jipya ndani ya maisha yao, ndani ya roho zao, katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi. Roho wako Mtakatifu akazidi kuhudhuria na kuwatembelea na kuwahudumia kwa upendo wako Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ibada ya jioni ya siku ya leo. Ninakuinua Mwokozi, ninakuinua Jehova, ninakutukuza Mungu. Asante Mungu kwa mtumishi wako ambaye Mungu amempaka tena mafuta. Mtumishi Paulo Baraka, Jehova Mungu, umemtoa mbali, umemtoa Dar es Salaam, ukamfikisha Singida Bwana, ukampa kibali neema kumosha njia hapa kwa mahali hapa katika kanisa lako la Jerusalem, Jehova Mungu. Ametii wito wako Roho Mtakatifu na kuja mahali hapa Jehova Mungu. Amekuwa baraka mahali hapa Bwana, amekuwa baraka kwa roho za wanadamu Jehova Mungu, akileta neno uzima ambalo linatoka kwako Mwokozi. Neno hili Mungu limetoka kwako Jehova Mungu, kuponya mioyo yao, kuponya roho zao Bwana Yesu. Maana Bwana ulikuja duniani kutafuta roho isipotee, bali iwe katika uzima wako Mwokozi Yesu Kristo. Tazama mtumishi wako Paulo Baraka Bwana ametenda neno baraka wiki nzima hii Bwana, tumekuwa naye akinena neno baraka Jehova katika mioyo yetu Mungu na mioyo ya watoto wako Bwana Yesu. Na tukueleza baraka mfalme, hata siku ya leo tena Mungu umepata na kibali neema hii Mungu kunena tena neno lako mahali hapa Jehova Mungu, na muinua mbele zako tena Bwana Yesu, na muinua tena mbele zako Roho Mtakatifu Mungu Baba, waachilie mafuta mabichi zaidi ya Bwana Yesu, na kapate kutoka tena uzima na uponyaji wa mioyo yetu na roho zetu tupate wokovu na ukombozi wako Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Na mweka mkono wako Mungu uzima, naweka ibada nzima mkono wako Jehova Mungu, naweka kila mtoto wako mahali hapa mkono wako ee Bwana Yesu. Adui asione nafasi kuingia katika maisha yake, katika fahamu zake, katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya mazoeano ya Mungu naitisha katika jina la Yesu, nyamaza kimya ndani yake na isitende tena kazi ndani yake katika jina la Yesu Kristo, bali roho wako uamshe ee Bwana, ukadhirike ndani yake, ukatende ndani yake Mungu, akapakupokea neno lako la uzima likawa ni taa na mwangaza wa maisha yake ee Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ni habari zako Mungu, na wote tuseme amen. Sema amen. Haleluya. Namshukuru Mungu siku ya leo kwa kibali chake na neema yake ambayo Bwana ametilia kwa maisha yetu tena kumwabudu. Namshukuru Mungu kwa kumpa tena kibali nafasi Mchungaji Paulo Baraka. Leo yuko tena nasi mahali hapa kukuhudumia, kuleta neno zima. Haleluya. Wiki nzima amedumu nasi mahali hapa. Ni neema ya ajabu sana. Haleluya.